Mwanaume mmoja mkazi wa mkoa wa Mwanza, mkazi wa kijiji cha Ngula, amedaiwa kukutwa na mkono ambao unahusishwa na mauaji ya Joseph Mathias yaliyotokea Novemba 2 mwaka 2022 katika kijiji hicho. Uchunguzi unaendelea kwa kushirikiana na mkemia mkuu wa serikali kabla mtuhumiwa kufikishwa mahakamani. Joseph Mathias alifuatwa nyumbani kwake na kuitwa nje na mtu ambaye anamfahamu akimtaka wakanywe pombe za kienyeji. Alipotoka alivamiwa na kundi la watu wenye mapanga wakamkata mkono na kuondoka nao. Habari zaidi zinasema kwamba alipoteza damu nyingi na kufariki dunia. Ni moja kati ya matukio makubwa yanayohusisha ukataji wa viungo vya watu wenye ualbino kwa imani za kishirikina. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kiliibuka na kutoa tamko kupinga mauaji hayo, lakini pia kikisisitiza serikali kufanya jitihada za kutosha ili kukomesha mauaji hayo. Anna Henga, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, akizungumza na waandishi wa habari, aliisihi serikali kuangalia namna bora ambayo itatumika kwa ajili ya kuzuia vitendo hivyo.